Huo mradi uko wapi? Hawako kwenye nafasi ya kusema hapa kama ile vision ya kumake Kakamega kuwa food secure.
Amos, kama mlifanya nini?
Ng'ombe zilipeanwa.
Chukua microphone.
Ng'ombe zilipeanwa. Lakini sasa kama kufeed hizo ng'ombe imekuwa expensive, how are you going to pass to the next farmer?
So unamaanisha kwamba msimu wa Oparanya mlipewa ng'ombe, wakati gavana wa sasa hivi alikuja ng'ombe
Wenye the last beneficiaries walibaki nazo hivyo.
Unajua the mistake ya Barasa za Oparanya aanze zake. Unajua, if someone has begun a successful story, for example, kuna hii hospitali kwa hapa town.
No.
Referral.
Yeah.
Kumaliza hiyo hospitali imekuwa kesi.
Lakini nimeona amepeana sasa hivi inafanywa na national government. Alishindwa kufanya zingine ambazo labda Oparanya alikuwa anafanya na hakufanya. Nakumbuka wanapewa bima ya afya na familia zao. Labda mtuambie kule Mumias East. Nani anatoka Mumias East? Hebu tuambie.
Nimeamka sababu niko chini sana. Ile program ambayo Mheshimiwa Gavana aliyekuwa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, ile ya kujengea wamama na wale watu ambao hawajiwezi nyumba, tulikuwa tunaona during that time zile nyumba zilikuwa somehow zinaeleweka kidogo, but when ukiangalia saizi zile nyumba ambazo Mheshimiwa Barasa anajenga saizi za wale watu ambao hawajiwezi, saizi anajenga vioski, yeye anajenga vioski saizi, zile nyumba za flat. So unapata ya kwamba nini, wakati ulifanya uchunguzi kidogo na upelelezi, ni pesa ngapi ambazo zilikuwa zimetengwa kwa kujengea wale watu ambao hawajiwezi nyumba, tukapata ya kwamba zilikuwa kama shilingi 300,000. So you cannot tell me that shilingi 300,000 inaweza jenga a flat house ambayo ni one bedroom, hata haweki ndani bedroom. Jana tumekuwa kule Mumias East, tukatembelea na huyu speaker nyumba moja. Hiyo nyumba inajengwa tu, wanaboma, wanaweka madirisha ya mbao na hawaweki ndani any room, ka flat tu room. So mimi nataka kusema
So ni nyumba za permanent, Barasa anajenga nyumba ya permanent?
Sio permanent, nyumba ya matope.
Sasa tuko hapa na county government ambayo tuko inajenga, inahimiza watu kujenga nyumba za matope kwa mfumo huu, na huyo gavana anafanya kazi na rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anafanya affordable housing. Sasa sijui ni gani ni gani. Labda utuambie wewe kama ungependa mfumo huo ubadilishwe, ungependa tufanye nini? Hizo nyumba zijengwe aje? Tufanye nini kuimprove your program?
Kuimprove hii program ni kujibu kwanza kwa affordable housing. Hizo sio affordable housing, ni affordable lodgings ambazo Mheshimiwa William Samoei Ruto, sababu you cannot tell me that unajengea hapa affordable housing kisha kitu ambacho mimi naweza kukifanya. Alafu na yule mwenye nyumba, yule jamaa amenunua nyumba pale, ni mfanyikazi wa serikali.
Mimi Hiyo ni turudi kwa hii account kwanza.
That's not affordable. Ya pili, hii account hii, okay, sawa.
Naam.
Kusaidia watu ambao hawajiwezi na nyumba. At least kama na kale kanyumba kaeke matope sawa, lakini hata mpikie rough cast. Then hiyo nyumba at least ikuwe some two bedroom house with a kajikoni, because kama sijiwezi kujenga nyumba, kumaanisha hata jikoni siwezi. Tunataka yule gavana mwenye anakuja, mwenye tunamhitaji hapa Kakamega. Kwa mfano mimi Ningeomba Mheshimiwa Cleophas Malala, kama ulinisikia kwa bunge la wananchi nikisema we are suffering in the hands of Mheshimiwa Baraza. Shianda kwenda mpaka na lami. Mheshimiwa Oparanya amekuwa matope, amekuja amepaka kalami kakwenda kwake. East na watu wa Kakamega tunaumia. So Mheshimiwa Cleophas,
Ya lami na ni vizuri pia tu kwenda Holo, alafu inashikana na ile ingine ya kule. Hiyo barabara ni ya national government na ni ile pite Lubinu kuja Shianda. Hiyo barabara iko advertised under national government, lakini ile jambo ambalo zile lami ambazo zimejengwa yako hapa sasa hivi ni lami ya kutoka Harambee kwa inaenda pale inapita kwa boma ya Baraza, inafaa iende Khalaba, Mdorof, alafu itokee Kaunga, rudi hapa Malaa. Na ni vizuri pia watazamaji wajue kwamba barabara hiyo imeundwa kwa boma ya Baraza pale Harambee.
Hapana.
Patia hiyo microphone. Hiyo lami imefika Khalaba kweli?
Ijafika Khalaba.
Na anaacha Malaa kule ambapo mnajua vizuri sana gavana huyu wa Matungu.
Ndio.
So ameenda kule penye alinunua, inakuja paka karibu na Kabondi.
Yes.
Karibu inaingia hatujui kama hapa watu wanajijenga. Huyu George umesema kutoka Lugari. Hebu tuambie
Sana Mheshimiwa Oparanya aliset a very good standard ya lami pia, na ile yenye inaanzia penye Oparanya aliwa, na hiyo Oparanya ilikuwa lami kamili
Chapati unamaanisha ni
kadogo sana.
So naibu wa gavana anaishi pale mahali paitwa Manyonyi.
Manyonyi.
Manyonyi. So lami inatoka Lumakanda kwa market.
Ndivyo.
Inafaa iende paka Manyonyi, ipite iende Lugari station, kwa
Pite ite
lami inafika kwa boma ya Savula.
naibu gavana. Ndivyo.
Sasa hawa majamaa wawili wamegawana pesa yetu. Mmoja anaunda lami ya kwenda mahali penye alizaliwa, ikifika hapo anaacha.
Ndio.
Alafu anaunda lami ya kwenda kwa boma yake yeye mwenyewe, ikifika hapo anaacha.
Acha.
Alafu mwingine
Jambo la pili, ukilinganisha huu uongozi wa Oparanya na wa the current regime ni vitu mbili tofauti, ni kama unalinganisha giza na mwanga. Watu wa Lugari wakati wa Oparanya walikuwa wanasikia vizuri sana. Kwanza ile level 4 hospital ilikuwa inaisha level 2, Lumakanda Sub County Hospital. Vita zenye Baraza ame unleash kwa Oparanya imefanya kuna a 50 million hospital annex hospital saa hii na Manyinya ndio inaishi ndani. Alikataa sababu anaona ni jina la Oparanya litakuwa linainuka, sio?
So Oparanya alijenga hospitali
Yes, annex hospital.
Annex.
5 acre, alipurchase 5 acres at 15 million, 10 million, Akajenga, ilikuwa tu kuweka tu madawa na kuleta wafanyikazi, lakini Baraza alikataa.
So
Fanyi kazi, ni uwanja sasa, ni football team ndio uchezea hapo.
Ah, that is sad.
Yes. Hilo ni jambo la kwanza.
Na walijenga facility gani kwa hiyo annex?
Walikuwa wamejenga maternity, walikuwa wamejenga casualty ward na rooms za zile zenye za operational, za just medical operation.
So hakuna jambo lolote linafanyika katika hiyo Lumakanda annex.
Hakuna, hakuna kabisa, hakuna kabisa.
So nini inafanyika? Wameenda kwa Lumakanda Hospital.
Wameirudisha chini, ingesonga kidogo, lakini wameirudisha. Ilikuwa level 4, wameirudisha to level 2.
Sasa kwanza kabla gavana Baraza aingie, alipata Lumakanda Hospital iko level 4.
4. Yes.
Sasa hivi akairegesha iko level 2.
2. Yes.
Na ile hospitali ya annex ambayo Oparanya alikuwa amejenga ameiwacha.
Aliwacha na akasema hawezi jengea Oparanya ni sababu ni flagship za Oparanya, hawezi maliza.
So tuulizane, tusemezane, wewe seme Marshall. So William Ruto akifanya maendeleo ama projects zake, yule rais mwingine ambaye anakuja, tuseme Maraga anakuja kuwa the next rais, anaacha hizi zote ni za William, William achukue aende nazo nyumbani, alafu Maraga aanze, ama what is supposed to happen?
Unajua, inategemea na intention ya mtu wakati alipata uongozi. Kuna wale watu wenye wakipata uongozi intention yao ni different sana na development. That's why hata mkiongelea mambo ya housing wakati mlianzia pale, kuna point nitaka kusema. Oparanya alikuwa anajenga nyumba na watu wengi wanajua, lakini vile Governor Baraza aliingia, nyumba ya kwanza alijenga, aliweka number plate. Hiyo nyumba iliandikwa kila kitu, kila kona. Sasa dignity ya mwenye umejengea nyumba hata inapotea.
Okay.
Kwa sababu huwezi nijengea nyumba na uandike jina yako mpaka kwa mlango. Hiyo nyumba yangu itakuwa ni kama inakuadvertise, hautakuwa umenisaidia.
Sasa hata ukitaka kuoa bibi akikuja ajue huyu mtu ni bure.
Anaona imeandikwa hapo juu ni ya wenyewe.
Na sasa wewe Marshall, mimi nakuuliza, wewe ulisikia kwamba mimi William Ruto alinijengea nyumba. Sasa alikuja pale kwa ile nyumba ambayo alinijengea aandike jina yake.
Angekuwa ameandika hapo William Kipchirchir.
Ningefuta, si nafuta. Pale, kama ile nyumba alinijengea hiyo, nafuta. Eh?
Sasa unaona from that point inakwambia kwamba huyu ni mtu mwenye anaona akicomplete a project anataka sana hizo credits. So anaona akicomplete the credits will go elsewhere. Kwa sababu motive yake si development. Motive yake ni perception ya watu itakuwa nini.
Okay.
That's why unaona hata tuna struggle hata na stadium. Kwa sababu gani? Anajaribu kuiweka ikue ni yeye badala stick to the fact of completing the stadium.
No, lakini stadium ni vizuri pia tuelewane kwamba hiyo stadium ilikuwa project kubwa ambayo Oparanya alianza na aliiweka in phases.
Yes.
Akachukua stadium ya Bukhungu akaweka phase 1, akamaliza ile canopy na ile uwanja ambayo ilikuwa. Phase 2 vile Baraza alikuja alikataa kuweka pesa pale na akakataa kulipa contractors, si ndio?
Exactly.
Baada ya hiyo national government ikaingilia. Baada ya national government kuingilia ikasema kwamba county government itoe milioni 400, national government itoe milioni 800 so that amalizie. So sasa hivi stadium ya Bukhungu inaundwa na national government na sio Baraza.
Ndio.
Naam? Hebu tuambie hii project ya wamama kuzaa ambayo Oparanya alikuwa amepeana inaitwa
Aha.
Oparanya Care.
Oparanya Care.
Oparanya Care.
Nataka wamama, mama wako hapa tuongeleshe ina wapi Bush? Bush ako wapi? Okay, wamama tuambie hiyo Oparanya Care inafanya kama inaendelea ama iendelee. Wamama ambao wameizaa.
Okay, I'm a healthcare worker vile nimesema hivyo, but I want to be somehow very factual. When Oparanya was our governor, the rate of mortality cases were very, very low. The rate of infant mortality cases were very low. The reason is kulikuwa na Oparanya Care, madawa zilikuwa hospitali, kulikuwa na workforce ilikuwa iko sawa, and when Oparanya was recruiting healthcare workers, hakuangalia huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi, na pia alikuwa na consider wale old applicants Na pia health facilities zilikuwa hazikosi dawa, alikuwa anafanya frequent follow up. But I'm just being factual, I'm not criticizing anyone. The current governor, who is Honorable Baraza, I respect him, by the way. I don't have any personal vendetta with the Mheshimiwa Baraza, but I just want to be factual. It is either Honorable Baraza doesn't listen to advices, or it is either his advisors are misadvising him. Narudia, it is either Mheshimiwa Governor Baraza, I don't have any personal vendetta with him. Nishawahi interact na yeye one on one. But it is either he doesn't listen to advice or it is either Governor Baraza, the advisors are not advising him well. Why am I saying so? Ukiangalia like Butere Level 4 Hospital, when Oparanya was in power, aliacha that facility ikiwa at 80%. Na it took time Baraza kumalizia that facility. Na hiyo facility hata kumaliziwa haikuwa ile standard yenye ilikuwa inatakikana. Mnanipata? Na ilikuwa bado 20%. Na hata sahii ukienda kuangalia, there is a shoddy work that was done over there. Ukiangalia marketplaces, Governor Oparanya ali
Kabla urudi kwa marketplace, nilikuwa naongelea mambo ya afya.
okay.
Hapo kwa afya, niwapatie background kidogo kwa sababu mimi nilikuwa MCA Governor Oparanya akiwa, nikawa senator Governor Oparanya akiwa. Governor Oparanya alikuwa ameanzisha kwamba wamama wakienda kujifungua wanajifungua kwanza kwa bure. Ya pili, kila mwezi wamama wakikuja kuleta watoto wao kwenye clinic wanapewa shilingi 2,000 ya maziwa ama ya kufanya kuhakikisha mtoto ako sawa.
Kwa miezi 3.
Ilikuwa miezi 6.
Na miezi 6, yeah, miezi
Miezi 6, 12,000.
Unaanza na 6 months, alafu unamaliza 6 months after umejifungua.
Yes.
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 So the motive, na sisi tulipitisha hiyo sheria katika county assembly, the motive of that 2000 per month ama kupeana hiyo pesa kwa kila mama haikuwa tu pesa ati mama aende afanye akuwe na pesa kwa mfuko, kwa sababu shilingi 2,000 labda haitoshi, lakini ilikuwa motivation so that wamama walete watoto kwenye clinic. Kulikuwa na high infant mortality, kwamba hapa Kakamega ilikuwa imesemekana kwamba wamama wanajifungua na watoto wanakufa.
Right.
So tukasema tunataka wamama wajifungulie kwa hospitalini na sio kwa
Nyumbani.
Nyumbani.
nyumbani. Unajua kule huko kwa villages kuna mama anaweza jifungulia nyumbani, anakaa hapo na apeleki mtoto clinic, na unapata wengi wao wanakufa.
Kabisa.
So tukasema ku encourage wamama waweze enda hospitali, waende jifungulie hospitali, kwamba tutawazalisha bure. Na wakifika pale, wale watoto ambao wamezaa inafaa wakuwa wanarudi kila mwezi kwa clinic mpaka miezi 6 ifike. So 2000 shillings was a motivation. Ukileta huyo mtoto unapewa. Usipoleta haupewi. So watoto wa Kakamega hawakuwa wanakufa katika birth.
Na si watoto tu, hata wamama wenyewe.
Naam.
Background ya Oparanya Care ilikuwa ni mama anapofika mimba ya miezi 6 anaanza inaitwa antenatal clinics, right?
Yeah, antenatal.
So mama akiwa na shida, daktari anaweza gundua shida yake mapema. These remaining 3 months inaweza kuwa corrected. Then jinsi ulivyosema, tulikuwa tunapoteza wamama wengi sana during the process of childbirth. So hiyo program ilikuwa ni kusuluhisha hiyo shida. Na ukiangalia statistics, actually during the entire period, numbers zenye zilikuwa related na maternal deaths zilifanya nini?
Zilipungua.
Zilishuka kabisa.
Sure.
Tuliendelea hivyo, unakumbuka ulivyokuwa seneta, mswada ukapitishwa hadi kwa county assembly ku ring fence hiyo pesa ya Oparanya Care.
Yes.
Na wakasema kutakuwa na approximately 2% of the Kakamega ambayo itakuwa inaenda directly kwa hiyo nini, kwa hiyo kiti ya Oparanya Care. Haitekelezi majukumu.
So bisha wanapeana 2,000 mbili.
Pia tulitarajia kwamba namba zitapanda because you see
Haya, mimi na rafiki yangu Bush, na nilidhania ako hapa katika kipindi hiki, ambaye aliniambia tukija hapa kwamba wanalipisha shilingi 10,000 kwa kuzaa mtoto mmoja. Huyu Mheshimiwa Cyrus amekuwa, hebu tuambie experience yako.
Lugari constituency, Chekalini ward, na 19 mpaka 2022, lakini nikiwa Nairobi ile haijafurahisha watu wa Chekalini kabisa, kwa sababu ukiangalia maendeleo, twende kwa kuzaa.
Watoto hapo kwa watoto. Wewe utuambie ukienda kwa hospitali, juzi mke wako ameenda kujifungua.
Okay. Okay.
Hebu tuambie hiyo experience, ulifanya nini?
Haya, kitu ya kwanza yangu kuna hospitali ya Koromait Dispensary na Governor Oparanya, na Oparanya ajenge hiyo hospitali. Kwanza hiyo hospitali iko pale na haina choo, so wagonjwa wakienda kutibiwa kwa hospitali haja ya choo nyumbani. Kitu ya dispensary, wafanyakazi juzi wamefunga gate sababu wanasema kutoka 2024 hawajapata mshahara. Kitu ingine yenye inaleta shida kwa ward yangu Chekalini ward, Baraza ameingia kwa uongozi. Oparanya yenye Oparanya alikuwa anafanya, Baraza ataendelea nayo. Tukamwamini ili tukachagua yule kiongozi alitupatia akiwa ni gavana Baraza. Kwa miaka 5 kwa wodi yangu amejenga ECD kwa miaka watoto wa chekechea waende wasome wapi? Kwa 5.
Turudi kwa bibi yako yule ambaye alijifungua.
Haya. Okay, tukirudi upande wa bibi month tarehe 14 na hospitali ya maternity kupatikana kwa wodi yangu haiko.
Naam.
Ukitaka mama ataka kuzaa ni lazima umsafirishe Lumakanda. Na wakati mama ameanza kuumwa kwa nyumba saa 8 ya usiku, watu wengine hawana gari. Hata pikipiki ukipiga mvua imenyesha haizi kuja. Huyo mama tutampata. Zimefanya nikakuja at least nione kama uongozi inaweza badilika.
Ningependa kujua ni pesa ngapi ulilipa.
Sawa. Mke wangu ametaka kujifungua juzi. Nilibeba nikapeleka Lumakanda. Acha, kusema ukweli, kila mtoto nimelipa shilingi 10,000.
So
Wanahesabu kwa kila mtoto 10,000.
mtoto akitoka ni shilingi 10,000.
Yes.
10 ungekuwa unaitisha elfu ngapi? 20.
20.
So kama uko na 10,000 kwa mfano,
Yes.
mmoja akitoka unalipa 10,000.
Yes.
Kama huna 10,000 mwingine anabaki ndani.
Huyo mwingine watakuamilia mpaka wakati utapata pesa.
So wana release mmoja, wanabaki na mmoja.
Yes, kitu nyingine tena. Wakati mama amejifungua hawa watoto. Wakati mama amejifungua hawa watoto, nimetaka kwa sababu watoto wadogo lazima wakue kwa SHA. Wakati nimeenda, hao ni wasichana wenye wanaweza jichukulia SHA. Ni pamoja na wale wakubwa wawili wako kwa hiyo list. Na wakati Kuambia basi kama watoto saba ndio hawa wako kwa list, watoto wangu saba na hawa wameongezeka wawili, basi toa.
So wewe mapacha wako
Hospitali wako na skin disease huku nyuma, nimelipa pesa.
Mimi nadhani kuzaa ni haki na kwamba nimeona tuko na shida mingi sana. Tuchukue one issue at a time.
Yes.
Kwa mfano tuongee Kakamega inakaje kwa so kidogo tu ningependa kuwaomba leo majamaa
Kule Mumias East, Ishalubini Ward. Ile ukweli wa kwamba ya ukweli ambayo kwamba mimi nimeshuhudia. Ukianza pale alikuwa amezirai mwendo wa saa 10 pasuliwa hapo, wanahitaji kuma ile kupasuliwa. Sasa pia amekuja kwa emergency room. Mimi niko na mtoto hapa.
Sasa
Aya, cha kushangaza zaidi, kuna siku nimepeleka jamaa ndugu yangu mambo ya SHA. Mtu ambaye anaenda pale, wewe hujui kutumia SHA, unaenda pale level 4. Kama wewe hujui kusoma, kuangalia ile slip, na hawa mama ambao kwamba sasa ni wazee. Kakamega Hospital, General Hospital ina hali ya Mega, ukienda kama unapeleka mgonjwa wako, wewe ukisha hata hujamuadmit wanakufukuza. Watchman wanakuja wanaangusha hizi benki ambazo kupeleka hawa wagonjwa, wana mahali ambapo kwamba wanaweza jistiri kama wewe uende ununue, wanakutuma watchman kuja akuite, wewe ufanye nini? Uende ununue.
The version ya Kiluhya ya one term ni saba.
Sawa.
Kama ulikuwa unazungumzia pale Harambee, acha nikwambie kitu ambacho kwamba hamjaijua.
Last year mwezi wa, by that time huyu jamaa alikuwa na transformer pengine kutoka Harambee pale Makadara uende mpaka Khalaba huko juu hakukuwa na stima kabisa.
Lakini niliona
Ya afya Kakamega it's in dire need. Bwana Cleo, utakumbuka kuwa kabla
na ambulance.
Kuna ambulance moja wa miaka 17 amekufa jana hapa kushughulikia kwa haraka, so ikakuwa ni achukuliwe. So hiyo wakati wa kutafuta 24,000 wakache ashakufa.
So kidogo tusemezane hapa. Koyo mpaka kule Khwisero, Kisa West, Luanda Dudi karibu na Siaya, mpaka Chepsonoi, kwenda mpaka Maili 9, mpaka Wasali kule. Hiyo area yote sisi watu milioni 2 tuko na ambulance moja.
Ambulance moja tena mzee.
Tena mimi nisikia ikipita mahali mtu akasema Lihutu, wanaita Lihutu.
Ndio hiyo.
Lihutu ndio nini?
Kobe.
Tortoise.
Yaani inatembea pole pole.
Kobe. Sasa ambulance ambayo inatembea kama mzee Kobe.
Sasa hiyo hospitali kidogo tu, hiyo hospitali ambayo mzia hii ya Mumias Level 4 Hospital, ile fence yenye Oparanya aliweka ilikuwa barbed wire, na with time kumekuwa na vandalism, so hakuna fence pale. Mtu anaweza pitia mahali popote na aingie na attack mgonjwa.
So hakuna fence katika hospitali.
Hakuna fence. Emergency exit ziko kila kona.
Na iko karibu na uwanja wa Bomani.
Ndio, iko karibu na uwanja wa Bomani.
Bas, I think tutasemezana maneno ya afya, na ninge suggest kwamba show yetu ambayo itatupatia maoni, mtuambie kama mngependa tuongelee mambo ya afya, alafu sasa tuweze leta hata wale expert kidogo afya kabisa, kwa sababu unajua kama tuko na afya mbaya basi uchumi na
Ningependa tu kuongezea jambo la muhimu hapa ambalo hospitali yetu ya level 6 Kakamega Teaching and Referral Hospital. Tumeona siku zote gavana akisema kwamba ameungana kuu kumaliza hospitali kuu ya Kakamega, lakini kuna jambo moja ambalo kiukweli ama kiusawa, hospitali ya Kakamega Teaching and Referral Hospital na it is the bulk of the hospital, iko na theater, iko na doctors plaza. Yani kama ingekuwa ni mwili ya binadamu ungesema hilo jengo ndo heart of the hospital. Na uhusiano wa gavana atakavyomaliza phase 2 na phase 3. The same problem iko pale Bukhungu Stadium, wanaangazia tu, hawasemi jinsi watakavyofanya. Ndio tu Mheshimiwa Fernandes Barasa. Ukienda Kisumu pale imeinvest heavily kwa Jaramogi Teaching and Referral Hospital. Mimi ningependa kumuhimiza Mheshimiwa William Ruto kuhakikisha kwamba hospitali ya level 6 ya Kakamega phase 2, phase 3, phase 2 na phase 3. Tusipomaliza hiyo hospitali kulingana na the master plan ya hiyo hospitali, watu wa Kakamega hawata benefit effectively kwa maneno ya afya.
Lingine kiongozi wa bunge la mwananchi amezungumza hapa ni jambo la kusikitisha sana. Hauwezi run healthcare system without emergency health service. Kuwa na more than 15 ambulances za unakumbuka watu wetu walikuwa wanabebwa free of charge. Ukiangalia data saa wazee wanapoteza uhai kwa sababu mtu kutoka Mumias hapa Kakamega unapata anabebwa kwa gari ama kwa pikipiki ama kwa njia ambayo inahatarisha maisha yake. Utakumbuka pia mheshimiwa ya hospitali ya CGH tulikuwa na board of management, tulikuwa na CEO Oparanya alikuwa ambao walikuwa wanakaa kwa hiyo board na wanarun hiyo hospitali. Saa hii tunaambiwa kwamba maneno na chief officer mmoja, hata dawa zikitakikana kwa hospitali ya CGH lazima huyo chief officer
Na akaunti yake.
mpaka huyo chief officer afanye nini? Aidhinishe. Si kwa ubaya, yeye ndio chief officer wa health, lakini hatuwezi, tunaelewana.
So nashukuru sana. And that is why nasema majamaa, naona gumzo mko na mambo mengi ambayo imewafinya maneno ya afya. Vile vile pia mimi niko na mawazo yangu vile ningependa kuimprove maneno ya afya. Tumeona kwa hii mazungumzo yetu preliminary kwamba mambo ya ukulima, afya jitokeza. Tungependa kwamba next kwamba tutaweza semezana hayo maneno kwa undani kabisa. Na mnajua mambo haya yote yanarekebishwa, yaliletwa na siasa.
Ndio.
Because na yule ambaye pia aliingia kwa njia ya kisiasa. Kutatua maneno, kuondoa yule ambaye anaharibu kaunti yetu, ni lazima tuifanye kisiasa. Tusikie jinsi vile tufanye. Mnajua tuanze alafu tutaenda kwenye siasa ya national, si ndio?
Yes.
Hapa kwa county, mimi kwanza ni kutangaza kwamba nimetangaza na wania kiti cha ugavana cha kaunti cha Kakamega. Nilijaribu mwaka 2022 haikuwezekana, lakini bado niko na hiyo azma. Na nitasema hii forum si ya kusema manifesto yangu. Mngependa na ni support, mngependa je nisimame? Wale ambao wanasema hapana Cleo useme. Wale ambao wanasema Cleo wewe usisimame hapa, wewe serikali watakuwa appoint. Vile vile tusemezane. Okay? Na niambie ningependa nisimame kwa chama gani? Vile vile ningependa pia nisimame nataka pastor. Ameomba na mtu wa Mungu akiomba unampatia. Simama tu.
So mimi ni kusema ya kwamba Mheshimiwa Cleo, mimi katika ground, mimi ni kusema tu ya kwamba wewe rudi, wewe ndio utakomboa katika hii Kakamega, utakomboa wananchi. Sababu gani? Nataka mwezi wa 8 tarehe 10 ukisha kutangaza hii mama, maisha ya mama, please, mama mwenye anasaa, sababu ni 10,000 wewe utoe ikuwa free. Hata sababu bibi yangu alitoa mimba sababu mimi sina pesa 10,000. So mimi sababu siwezi kutoa 10,000. So saa hii hata mimi naambia Barasa, don't wasting my time kusimama kura. Sababu Kakamega County. Nataka niambie Barasa na hii kisungu yangu ya kanisa hii. Don't waste time kusimama kura Kakamega County. Sababu umesha fail tayari. Kama unanyima mama kuzaa unamlipisha 10,000. Kama unachukua huyo mtu wa slippers, wewe kazi yako unakuja mata unampatia shilingi 100 anapiga makofi 2 term. Hakuna kitu kama hiyo. Na mimi nasema term wanakula mshahara, wenye wanaimba 2 term wako na makesi, wakiimba 1 term na makanisa yote tunasema ya kwamba Mheshimiwa Kilabro amekuja hivi kuja ground bila pesa.
Asante sana, tuende upande huu, tuende kwa student alafu tuende kwa.
Watu wengine tutaongea kitu.
Utaongea.
Utaongea, kila mtu ataongea. Na wasiwasi. Tutapatia nafasi.
Yangu si maoni, yangu ni swali. By the fact that you've declared you're going for the position, I have two questions. I've personally not decided whether I'm supporting you or the... So one question, in 2022-2021, Matungu, and it was publicly on record, because currently the current government of Kakamega is on record for being a Gunic government. So of the Kakamega people, if you were once labeled by the same. Question number two.
Yes.
In 2021-2022, this form, yeah, one man, one vote, one shilling system. You are one of the most articulative senators in parliament that were opposing the same. I was just trying to go through the statistics and I've noticed that were it that the motion had been passed, Kakamega County would have gained 947 million shillings extra than 10.9 billion that it gained then. So how are you going to prove to the people of Kakamega County you have their interest, while then when you are a senator, you led their county to lose the 947 million shillings? Thank you.
Hizo ni swali mzuri kabisa. Ameuliza swali mbili. Kwanza, nakumbuka wakati wa 2021 tulikuwa na wale 42 brothers pale Matungu, kwa watu ambao wanaingia kwenye maboma za watu, I think towards election wanakata watu, wanafanya nini. Jambo hilo liliuzwa na paka wakashika wale watu na paka fungwa wako kwenye prison. Kulikuwa na kikundi cha watu ambao walikuwa wanajaribu kutisha wakati wa kura. Inaonga ilikuwa wakati ya karibu kura ya Nabulindo. Si ndio? Hayo yote yalikuwa yanafanywa na ukiona saa hii kule Ol Kalou, unaona vile serikali wakati wa alafu wanadanganyishia yule mwingine. Umeona sasa hivi wanapiga watu kule Ol Kalou, wanasema kwamba ni Gachagua ambaye anafanya hiyo. Hapa Malava. Vile vile ni tactic ya serikali. Wakati huo mimi ndio nilikuwa naongoza ile opposition na kuleta yule mheshimiwa rafiki. So akasema ndio tuweze contain huyu Malala, wacha tumharibie jina so that jina yake iende chini, serikali ipite. Amani ilikuwa. So it was a political motivated thing na ile serikali ambayo ilikuwa pale. Raise, and it's a very very pertinent issue, ni mambo ya one man one shilling one vote. Nikiwa kwenye Senate kulikuwa na huu mswada ambao ulikuwa unakuja wa kugawanyisha revenue. Na sisi tulikuwa wale maseneta ambao tulipinga kwamba ile formula ambao walikuwa wametupatia pale kwenye Senate, mimi sikukubaliana nayo hata kama Kakamega ilikuwa inapata. Unajua sisi ni viongozi ambao we are responsible. Sasa hivyo tulikuwa tunapigania kwamba ati sisi tupate karibu, lakini hiyo pesa ilikuwa inatolewa kutoka kwa zile kaunti ambazo hazijiwezi. Zilikuwa zinapunguzwa kwa kutoka kaunti ya Wajir, kaunti ya Mandera, kule ambapo kuna watu wanahitaji chakula, walikuwa wanachukua pesa kutoka kwa kaunti ya Vihiga watupatie sisi. So sisi tulikuwa tunapinga huo mfumo kwa sababu tulikuwa tunasema kwamba kama national government inataka kuongezea watu pesa, waongeze shareable revenue, kwamba kama wanatupatia 376 billion wapandishe tu ile 15% ambayo inafaa ikuwe kwenye kwamba inafaa tupate at least 15% tuwe pesa kutoka Vihiga ndio tupatie sisi. Mimi nasema sitakuwa kati ya wale viongozi ambao wanachukua pesa ya haramu. Mtoto Mandera huko hawezi pesa bila kunyang'anya mtu yoyote. That's why tulikuwa tunapinga hiyo bill. Na sasa hivi hiyo formula haikupita. By that time Kakamega ilikuwa inapata 12 point something billion. Saa hii income yetu yote Kakamega ni 17.8 billion.
Yes.
Bila hiyo formula. So sisi we were futuristic. Na hiyo ingeanza mambo ya marginalization katika counties zetu.
Vihiga County by then ilikuwa inapata pesa kidogo, na county kwa jumla yote ilikuwa 900 million peke yake. 900 million development budget. Sababu Vihiga ilikuwa inapata karibu 3.5 billion peke yake. So unashangaa hii Vihiga ambao mandugu zetu wako hapa, ile yao 900 million peke yake, tena tukate milioni 200 ituletee sisi. Kidogo sometimes sio mambo ya kuchukua tu kwa nguvu, ni mambo ya kuangalia welfare wa Kenya, sio kutoka kama Kakamega. Ni kama sasa hivi watu waambie kwamba watu wapigwe hapa Nandi County wauliwe ndio sisi tuishi. Hiyo sio haki. So mimi bado niko na huo msimamo, formula kama hiyo ya kugandamiza mtu yeyote kitoka sasa hivi mimi nitapinga. Na jambo la pili, okay, tuko na mwenzetu hapo.
Cleo, si niongezee tu jambo moja kidogo.
Hapana, acha huyu aongee kwanza. Naam.
Ah,
Na ukipewa nafasi ya kuongea ile point yako, sababu kukurudia tena inakuwa shida.
Mimi nataka kusema hivi, nilikuwa nafikiria kwamba watu wa Mumias ndo tulikuwa mayatima pekee. Nimekuja kugundua pia Kakamega mzima ni mayatima kwa sababu hawana gavana. Kwa sababu kule baba yetu Mumias alikuwa machine. Vile ilikufa tulibaki mayatima hivyo. Na hapa Kakamega pia I'm sorry, mmebaki mayatima, hamna gavana. Nataka kusema hivi, swala la siasa, alienda akahire ambulance karibu 16. Ambulance karibu 16 hapo zikizunguka zikizunguka. Kutoka hiyo siku hazijaonekana tena, hatujui zilienda wapi. Anachukua pesa wananchi, anaenda na hire magari, anafurahisha watu hapa town na zinarudi kwa kampuni. Mheshimiwa Gavana ambaye gavana anakuja Cleophas Malala, mimi nilikuwa nakufuata ukiwa UDA kwa sababu najua wewe ni mtu wetu, ni vile tu umeenda kutembea nje kidogo. Sisi tuko na shida kule Mumias, na ukikuja naomba hili swala uandike chini. Kule Mumias watu wetu wanalima miwa, na miwa mashini yenye walikuwa wanakata pale ilikufa. Huku tuko na mabrokers ambao ukienda kwa mashini ya Kabras haupewi ile permit ya kukata miwa. Inabidi broker akuje kwako na lori, na miwa wanapanga kama shilingi kwa lori. Lori yenye inabeba tani karibu tani 10, unapewa shilingi 10,000.
Tumesema ya agriculture, afya.
Yeah. It's okay.
Tutarudi kidogo tu, kidogo tu. Tutarudi kuwe na show yake.
Ndio.
Tulikuwa tumefungua siasa.
Ya siasa.
So wewe hebu tuambie tu, tuelekeze sasa.
Unajua
kwa specifics,
Yes.
Yani tunapotea.
Yeah.
Mwesh ameuliza siasa. Achukue direction gani? Mambo ya shida tutaongea next time.
Yeah.
Lakini rudi UDA. Kwa sababu maoni ni yangu. Rudi UDA kwa sababu wetu William Ruto hajawahi anguka kura, ndiye atakuwa one term. Fikiria tu. Rudi UDA, ukiwa UDA tutapata maendeleo. Angalia vile Wajaluo wamejipanga. Wanapata maendeleo. Raila kabla best, saa hizi huko kuna mpaka international airport. Wasapere huyu unatembea naye Wamunyoro. Wamunyoro tunamjua vizuri, yeye ni mkabila. Is brother. Dada saa hizi akiamka atasema watu wa Mlima. Wewe utabaki Mlima peke yako, mheshi mimi nakupenda. Huko hivi hapa Kalenjin na Mlima wapi karibu? Hapa Eldoret natumia shilingi 400.
So unamaanisha watu wote ambao
The look of things, siku za Moi walipita kura, siku za Kibaki walipita kura, siku za Uhuru walipita kura, siku za Ruto watapita kura. Let me give you the last example. Malava. Mimi natoka Malava. Tusimame na Ruto. Ruto.
Asante. Tupatie Amos. Amos, Amos.
Just a minute.
Kidogo tu. Rudi huko alafu tukuje huko. Na unajua sioni wengine.
Kwa kuwakumbusha tu,
Student.
Kwa kuwakumbusha tu, mimi ni Linda Mwananchi. Sisi ndio watu pekee we are working on restoring the and economic justice. Wewe mwenye unasema mheshimiwa asimame kwa UDA, mko after kuhonga watu ama kurestore our justice? Sasa mheshimiwa, kwa Linda Mwananchi mtu asikudanganya tu, oh, ukabila sijui. Na Linda Mwananchi ndio iko.
Kina Webo ni Nandi.
Huyu ataenda Nandi.
Ah, tuende
Mweshi kidogo tu tafadhali please.
Hapa kwa share hiyo kwanza. Nataka
Mimi na wewe tulifukuzwa mahali ODM. Sasa sisi tunatapatapa huko nini huko Wamunyoro penye huko. Hatusemi ni ningependa kuchukua nafasi hii nikuombe kama Mheshimiwa Cleophas, njoo mimi, wewe na Mheshimiwa hiyo kitu tuulete chama hapa ya Western, tuanzie hapo tukienda mbele na sisi tutakufuata without
Chama. Sasa unaniambia nitoke kwa nyumba yangu. Tunabonga. Nauliza mimi sasa hivi DCP. Na mkumbuke mimi si mwanachama tu. Mimi ni deputy party leader wa chama cha DCP. Unaniambia mimi nitoke kwa chama changu cha DCP nikuje kwa vuguvugu. Kwa vuguvugu yani inaitwa movement ya Linda Mwananchi na hakuna chama. Je, Linda Mwananchi mko na chama?
Linda Mwananchi, Mheshimiwa Cleophas, saizi kwa sasa chama bado. Na that's why nimekuambia uje uungane Mheshimiwa Sifuna, uungane Mheshimiwa Orengo, chama cha Western.
Sasa
Yaani atakuwa tu wa kujenga.
Sasa mheshimiwa hata yeye akiunda chama
Kidogo tu. Vile vile swali lako nikipatia share hiyo microphone, ningependa kuambia pia, nimeona ameongea kwa sauti ya juu hata karibu apasue microphone yetu. Webo, unasema nitoke kwa chama cha DCP. Unasema niingie. Hapana, mpatie atajibu ya. Kwa DCP niingie kwa chama cha UDA. Mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha UDA. Nikatoka kule, nimekuja nikakuwa sasa Deputy Party Leader wa chama cha DCP. Sasa nataka nikuje nikuwe polling station official wa UDA.
Unajua kuuza DCP Western ni kama kuuza nguruwe msikitini.
Na UDA?
UDA ishashinda kura hapa mara ya kwanza.
Na pia DCP tumeshinda kura. Pia DCP tumeshinda kura. Kule Kisa East tuko na candidate wetu alikuwa anaitwa Aduda, sasa hivi MCA.
Watu walipigia Duda kura kwa sababu yako. Wewe ulikuwa na campaign huko, watu wanakupenda wewe.
Sasa wanipigie basi kwa sababu yangu kama mwenyewe nasimama.
Watu wa Western.
Tu. Okay.
Utakosa maendeleo.
Asante sana mheshimiwa, umeleta hoja mzuri ya wacha nikwambie mheshimiwa, ukiangalia sana sisi haswa sisi wanasiasa hatuuzi chama.
Yes.
Tunauza sera. Sera yako ndiyo itafanya mwananchi akuchague. Mambo ya chama tuache kando. Point number 1, kule Meru yule mama alikuwa anaitwa Kawira Mwangaza.
Yes.
Gani? Na yule alikuwa mama, hakuwa na muscles, lakini alikimbia na chama chenye hakuna.
Independent.
Alipewa uongozi ama hakupewa? Wewe uko ndani ya chama. Mambo ya kusema ati mambo ya Wamunyoro, mambo ya wapi, wachana naye. Hii chama ni chama chako.
Yes.
Sababu wewe ndio deputy party leader wa chama.
Yes.
Hii ni wewe ulikileta hapa Western.
Yes.
Na kando na mambo ya chama, watu wanakukubali kama wewe.
Naam.
Mambo ya chama toka ndani.
Lakini muona mtu amevaa kofia ya DCP. Ngoja tupeane right pia.
So tunakuomba mambo ya DP, mambo ya nini wachana naye.
Naam.
Kuja na chama chenye wewe mwenyewe umeunda. Wananchi hawa hawachagui chama, wanachagua wewe. Na sisi tuko tayari kukupatia uongozi wa hapa Kakamega hata kama utakuja independent.
Asante. Acha tupatie Sheyo. Sheyo. Jenda, patia Sheyo. Jenda ni wewe upatie Sheyo.
Si umesikia mimi naitwa Sheyo.
Alafu mheshimiwa ataongea Cecilia.
Mimi ndio Gachagua kule Matungu. Na mimi nataka kushukuru sana mheshimiwa.
Kashako. Yes.
Unajua ukiangalia mheshimiwa kijana sana. Kijana ambaye ni wa umri mdogo.
Yeah.
Jambo ambalo mnataka muelewe leo. Kwa sababu gani Musalia Mudavadi hajakuwa rais? Kwa sababu gani Moses Wetangula hajakuwa rais? Ni kwa sababu ametembelea kwa chama moja kama ng'ombe ya kulima. Ng'ombe ya kulima hata makende walitoa, ikishindwa kulima wanachinja. And if you want to Kenya, lazima utembee na watu tofauti. Mimi nataka kuambia Kileo, ingia DCP kwa sababu DCP utakuwa umeingia Central.
Yes.
Wakati utaomba urais ama uombe kuwa deputy rais, watajua kwamba huyu ni kijana ambaye tunamtambua.
Yes. Kweli.
Musalia Mudavadi ashakuwa deputy president ambaye ameongoza kwa tamu yote. Wetangula hapa amekuwa na Ford Kenya, hajaongoza. Ni kwa sababu yeye alikwamilia mahali pamoja. Ndio naambia Kileo akiingia DC kwa UDS, ni kweli. Chama ambayo ilishinda last ilikuwa Jubilee. Na Ruto alikuwa kwa Jubilee. Na alikuwa kwa Jubilee kwa sababu aliingia Jubilee akashika watu wa Central na akaruka akaingia UDA. Na mimi nashukuru Kileo kwa sababu wewe nafasi ambayo uko saa hii, wewe utashinda kiti ya urais bwana. Tuangalie mambo ya urais, tusiangalie Kakamega. Unajua kusema ya kwamba oh, sisi tunataka Linda Mwananchi, walituambia kuanzia kitambo watu uongozi wa Mluya utatokea Nyanza. Tumetembea, tumetembea, tumetembea na watu wa Nyanza. Ulitokea Nyanza? Baada ya hata David President yangu nataka kuambia wewe mahali ambapo uko kwa DCP, abantu bakhabiru, abantu bakwanza okhwibula abana, abantu bamanye khukona n'Abakikuyu, abakhubiri nabwanga bebulanga abantu. Kwibula kwesi. Nembola ndugu zangu, ukisimama kwa DCP tunaenda ku make sure kwamba tunaangalia urais sahi, tusiangalie mahali ambapo tuko.
Asante.
Asanteni.
Tusikie Cecilia, alafu tuende kwa Damaris.
I'm honored to be here. Yeah, I'm honored to be here. Mimi nimefanya kazi kwa ukaribu sana na Mheshimiwa Cleo.
Yeah.
And today I want to be factual. I've never told you this, but I want to be factual.
Yes.
Your political journey has been a journey of courage since you started being an MCA. And the last time tulikuwa na wewe kwa function fulani, you gave me job nikufanyie, nikakusoma. It really motivated me. That is why my political space is growing up very fast.
Yeah.
Na kupendea juu ya hiyo. You have an independent mind. That is one thing mujue kuhusu Cleo. Hata hizi venye mnawaambia sijui ajoin DCP, ajoin ODM, ajoin wapi, Cleo has an independent mind and he has never missed a beat. And what I can encourage you, you need a political party that is also independent. You need a political party that is darling not only to everyone, but is darling too to Gen Zs. Because these Gen Zs are the political a new political dispensation whereby affairs za Gen Z lazima zifanye nini? That's why unaona Ruto anakuja na nyota. That's why unaona kila mtu ako Gen Z, Gen Z. So you need a political party that is independent. It is neither ODM, it is neither DCP, it is neither UDA, as my friend said, but this political party is none other than Kenya National Congress Party. Na
Yes.
umeuliza ukija kwa UDA wanataka ukue huko kwa polling center. Mimi kama Cecilia, ukija Kenya National Congress Party, hata party leader basi kama unataka An independent person. KNC is independent and it is a party that is darling to Gen Z.
So Cecilia anasema mimi niingie KNC.
Nikimalizia kidogo namalizia.
Kwa sababu ya muda tu.
Linda Mwananchi, mimi I respect Sifuna very well. He is my personal friend. I respect Sifuna very well. Nikimalizia, wenye mnaambia Cleo aende kwa Linda Mwananchi, Linda Mwananchi has no party. Na remember, we don't have time. Na nomination intakana party ipeleke nomination list 6 months to election. Je, in 6 months time Sifuna atakuwa ameunda party? Hata Sifuna mwenyewe anatafuta KNC. Sifuna mwenyewe anatafuta ile party yenye iko independent kama KNC. So mheshimiwa, kindly, tumefanya kazi na wewe, you know my strength. I humbly urge you to join our Thank you so much.
Lakini Cecilia, patia huyo George, nataka kuuliza swali. Cecilia, sisi ndio Sifuna.
Mimi
Sisi ndio Sifuna.
Mheshimiwa, nimesikia saa hii umesema unataka ugavana na nataka sijakupea kura yangu, lakini nataka uniconvince, will you run this county with corporate efficiency or will be another sad statistics? I want you to give me hopes why I should vote you as a governor. Thank you.
Bas, vile vile so tu nitajibu maswali hayo. Hebu tusikie tu Damaris ambaye yeye ndio county senator wa chama cha DCP ajitetee. Chama chako kimepigwa.
Asante sana Mheshimiwa Cleophas Malala, who is my kuleta hii platform ili wananchi wa Kenya nzima waweze kukusikiza, si Kakamega tu peke yake. Mwanzo kabla niseme chochote, nataka kucorrect Cecilia. Cecilia, chama yako bado ni mpya, hamjaanza hata kutambaa bado, hamjui hata kama mnaweza zaa, hamjui, hamna namba. So tafadhali niwachie deputy party leader wangu tufanye kazi, because yeye mwenyewe ni chama kivyake, bila chama. Because ukiangalia mwanzo, tukianza na UDA, UDA iko Kakamega, and it's because of Cleophas Malala that chama ya UDA iliweza kung'aa Kakamega. Akitoka wakati ambapo alitoka UDA, UDA ilikufa Kakamega, haina nguvu, wanatumia tu pesa kumuscle na kupita kila mahali, but wakikuja tu wazi wazi, mkono tupu na wang'ang'ane na yeye hawamwezi. Wakati saa hii tuko DCP, ni yeye tu peke yake independent saa hizi ameng'ang'ana na chama ya DCP kutoka mwanzo. Saa hizi wanachama wa DCP Kenya mzima ni over 4 million. Courtesy who? Cleophas Wakhungu Malala. So yeye mwanzo hahitaji hata kwa chama yoyote. Wacha niwapate kuwarekebisha. Yeye mwenyewe ni chama tu kuzaliwa. Yeye ni tipa tu kivyake. Yeye ni bulldozer kivyake. So mimi kiongozi wangu Cleophas Malala, ningependa nikueleze kwamba usichanganyikiwe na vitu vya chama kwa wakati huu. Simama kidete, patia wananchi na wafuasi wako mwelekeo. Usiyumbe yumbe, kuwa na msimamo.
Yes.
Na kwa niaba ya chama mimi ningependa kukuambia kwamba uko mahali sawa. Rigathi Gachagua alisimama. Mimi naelewa kwamba Rigathi Gachagua alisimama na wewe wakati ulikuwa UDA tukifurushwa. That's why ulitoka na yeye, alitoka na sababu, hakutoka tu bure bure. Alitoka kwa na sababu, ndio ukimuona alipeleka mpaka Rigathi wakati alifurushwa mpaka nyumbani, alikuwa na sababu ya kusimama naye hadi wa saa hii. Na nataka kuelezea kwamba Cleophas hajalala usingizi, hako na mwelekeo. Ngojeni tu firimbi, akipiga firimbi na sisi tuende. So kwa niaba ya chama kama coordinator Kakamega County, ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Cleophas Malala, nimekuwa nikijibu maswali yako mingi sana hii county. Nimekuwa nikiulizwa maswali kwa nini DCP, lakini mimi nawajibu wasikuwe na wasiwasi kwa kufuata tu wewe kama Cleophas. Hata kama tuko chama ya DCP, wewe unapeana mwongozo huko. Leo ningependa kwamba kidogo waeleza wananchi kwa nini DCP, na tafadhali wapatie mwelekeo kwenda mbele.
No. Yes. Asante sana. Kabla yule mrembo aongee, kwa sababu sikuwa nimemuona, labda aseme jambo alafu nijibu swala la Damaris. Pia niwaeleze na wananchi wangu wajue kwa nini tulichagua chama cha DCP.
Na hujatoa comment kwangu mheshimiwa.
Nitasema, lakini tusikie mrembo wetu kwanza.
Okay, asante sana kwa nafasi hii tena. Mheshimiwa, nataka ni kuchallenge. Sijakataa uko DCP, si ndio?
No?
So hiyo DCP, let's take this Sifuna. Sifuna alikuwa ODM. Hakuwahi jua atafurushwa ODM.
Ndio akakuja kufurushwa. What if sasa ufurushwe DCP?
Thank you.
Where will you start from? Na tunaelekea 2027, which is not too far.
Atakuja KK.
So yafaa ukuwe tuna like utupe way forward tujue na chama yako. Asante.
Nimesema hiyo ndio chama sema.
Aya, asante kidogo. Sasa si basi mniruhusu niweze comment, ha? Tuanze na mwanadada wetu pale ambaye kwamba anasema kwamba Sifuna ni ODM na alifurushwa, kwamba pia mimi siwezi kuwa sure kama nitafurushwa kwa DCP. Sasa je, mahali pia mnaniambia niende, nitakuwa sure sitafurushwa? Unajua kufurushwa ni kufurushwa tu.
Yes.
Utaunda ni wapi? Wewe ndio utaunda.
Na ukifurushwa unajipanga. Ningependa kuwapatia historia ya great leaders, eh? Wale ambao wamekuwa kwa mfumo tofauti tofauti. Tuanza na party leader wangu, vile vile alianza na KANU, akaingia kwa Jubilee, akaingia kwa JND, akaingia kwa UDA, sasa hivi ako kwa DCP. Huyo ndiye Rigathi Gachagua. Twende William Ruto. William Ruto alianza kwa KANU, akaingia kwa ODM, akaingia kwa URP, akaingia kwa Jubilee, ako kwa UDA. So kubadilisha chama sio mbaya. Ukiangalia Musalia Mudavadi vile vile pia alikuwa kwa KANU, akaingia kwa ODM, alafu akaingia kwa UDF, akaingia kwa ANC, sasa hivi ako UDA. So kubadilisha chama sio makosa, lakini mpaka unajua ukiingia kwa chama unaingia kwa sababu ya kitu fulani. Wengi wenyu mnajua vizuri sana, mimi nilikuwa deputy, nilikuwa secretary general wa chama cha UDA na nilipigania UDA sana hapa Kakamega. Wakati kila mtu alikuwa amekataa, ananiita msaliti, anasema mimi ni sijui mimi ni mole, sijui Waluo akasema nimenunuliwa, nimejengewa nyumba, mimi ni Mjaluo. Nilijaribu sana kuambia watu tuende katika UDA mpaka nikapewa laana na Atwoli kwa sababu ya kufanya nini? Kusupport William Ruto.